Siku moja tu baada ya wakazi gatuzi la Isiolo kutoka tabaka mbalimbali kujitokeza na ukashifu kile walichodai ni kutekwa nyara, kuteswa kwa aliyekuwa afisa mkuu wa Wizara ya Afya gatuzi la Isiolo Abdirahman Mohamed. Abdirahman Mohamed hatimaye amejitokeza na kuelezea yaliyomtokea mikononi mwa watekaji nyara wake.
Toa hapa pale mahali pale kwa hiyo kware, wakatoka wakadiscuss wakora, wakaenda na mimi. Wanaume watatu walikuwa wamekaa nyuma, wawili mbele, wawili nyuma, wawili mbele, mimi nimekaa nyuma. Nikapelekwa Ruai. Ruai mahali imefensiwa na ukuta hivi, baadaye nikakuja kujua ndio inaitwa sijui dump site or something. Ni sewage ndio inaitwa sewage. So wakatoka na marungu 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 kubwa kubwa, wakafungua mlango ya nyuma, wakachukua kitambaa walifunga macho, they just then they left me for dead. When I came to this hospital, I didn't believe there's one bone in my body that's not broken. I do not know why that kind of violence was orchestrated against me. It is not right, it is wrong, it is impunity of the highest order, and I do not believe to what end. What purpose does it serve? Ikana hao, I don't know when they left, because me, I found myself nimelala huko. Then
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.